Hawa ma MCA sasa, Kasongo ameamua ataenda kuongea na ma MCA wa Nairobi pamoja na gavana yao, awaambie, naomba munisikilize nyinyi, kila MCA nitamwekea lami kwa wodi yake kilomita 1, na hiyo kilomita 1 inajumulishwa kama shilingi milioni 60, 60 million. Sema 60 million. Alafu Kasongo na gavana wakaambia ma MCA, ili mshikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali, nyinyi katika hiyo kilomita 1 60 million, 10% mtachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu, inaunga hata viongozi. Tumeamrisha ma MCA wetu hasa hapa kuna Bwana Kaende ambaye ni deputy majority leader, anawakilisha upande wa Kibera, upande wa Lang'ata, na hapa kuna mheshimiwa nani? Huyu ni Isabella. Wewe simama hapo kwa huyu amebomolewa, huyu amebomolewa na asema popote le mbali. Mnamuona huyo amebomolewa tayari, na yeye alikuwa amewekwa kwa serikali ya Kasongo na waziri wa Ndai, akasema charity begins at home. Mimi potelea mbali mambo ya serikali ya Kasongo, mimi nitasimama na watu wetu. Tumpigie Isabella makofi. Yeye akanitumia message ambayo tunalia, njoo mjaribu mtuokoe. Kwa hivyo ni uni tupu, ni wizi mtupu. Hata serikali ya Marekani leo imesema haiwezi kufanya biashara na hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo ni wizi. Huku tunaelewa umuhimu wa Nairobi River, tunaelewa sana, tunaelewa sana, na lazima tuhakikishe ilikuwa imekubaliwa makubaliano kwamba kutoka kwa mto mwenyewe iwe 7 meters, alafu ikaje ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu? Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Hata mimi nitawapa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu? Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende? Wanyang'anyi waende wasiende? Asanteni sana, tutarudi kwa mahakama na tuko pamoja nanyi. Vijana, chukueni kadi huu mwezi huu. Wangapi wako tayari kuchukua hiyo kadi? Kwa sababu kumbukeni, Ruto alisema mkiandamana ati mpigwe risasi kwa miguu. Alisema hakusema? Sasa vijana wa Kenya pamoja na babu zao na baba zao na mama zao wamesema, sababu wewe Ruto unataka watoto wapigwe kwa kufuata katiba yetu, wao watakupiga risasi moja ya kukumaliza kabisa kwa debe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja? Aende asiende? Asanteni. Ngoja. Thank you. Thank you.
Tuko na kiongozi wetu The Honorable Eugene Wamalwa.
Gikomba hoye! Harambee! Harambee! Muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi?